Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti huyu wa jumuiya ya vijana katika Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Mbeya, Amani Lugira Kajuna. Amani, karibu sana katika habari kuu siku ya leo ambayo ni moja kati ya sehemu ya Tuongee Asubuhi hapa Star TV. Karibu sana.
Asante sana Mkombe Zanda.
Naam.
Nashukuru sana.
Amani, kama ambavyo nimeanza kuwaeleza watazamaji wetu kuhusiana na kile ambacho leo hii tunataka kwenda kukizungumzia, ni hili suala sasa la watangazania na hatimaye wachukua fomu za kuwania nafasi ya kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM katika kuweza kupata tiketi sasa ya kupeperusha bendera ya CCM kwenye uchaguzi mkuu ujao katika nafasi hii ya urais. Na tumeona sasa hivi kuna tamaduni kubwa imejitokeza ya makada kutangazania. Miaka ya nyuma tulikuwa tukiona chama kinakaa, kinatafakari, kinasema Amani unafaa kupeperusha bendera yetu. Lakini sasa hivi tumeona kumekuwa na makundi sana ya watu wanatangazania na wanatumia vyombo vya habari na nini, na wamekuwa wakizungumza mengi. Hebu kwanza tuanzie hapo. Unadhani kuna umuhimu kwa wagombea urais kutangazania kwa staili hii inayokwenda badala ya kusubiri kama utaratibu wa zamani? Miaka ile tunaona wakati Nyerere na kabineti ya chama walipoweza kumteua Mzee Ali Hassan Mwinyi kugombea nafasi hiyo. Kuna haja hii ya watu kutangazana, kuna umuhimu wote?
Asante sana. Lakini lazima tukumbuke kipindi cha Mwalimu Nyerere ilikuwa ni enzi za chama kimoja mpaka anamtangaza Mzee Ali Hassan Mwinyi kuwa mgombea wa CCM, ilikuwa ni chama kimoja. Lakini sasa hivi tuko kwenye mfumo wa vyama vingi. Na utaratibu wa kuongoza wa kumpata mgombea bila shaka unabadilika kwenye chama chochote. Tumeona sasa hiyo ni sababu mojawapo inayochangia wingi wa vyama na mfumo wa demokrasia. Kingine cha pili kinachochangia ni siasa ya kisasa. Siasa ya kisasa inataka ufanye hivyo kwa sababu huwezi kusema unautaka urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uongozi wa Tanzania, wakati wewe watu hawakujui. Umejifunika tu huko chumbani kwako, nyumbani kwako, unamaliza kunywa chai yako, unatoka, unaenda unachukua fomu tu. Watanzania wangedhani wanahitaji kumjua kiongozi anayetaka kuwaongoza. Lakini pia waweze kumfahamu, wawe na mawili matatu ya kuweza kumwongelea, yawe mazuri au mabaya, lakini wanayo ya kuongea. Sasa hawawezi kuwa na mambo ya kuongea kama mtu hawamjui. Kwa hii dhana mimi kwangu naona hii dhana ya watu wanavyojitokeza sasa hivi kutangaza nia ni dhana nzuri. Sasa hii inatoa mwanya mpana, sio tu kwamba wanatajwa, lakini pia inatoa mwanya mpana kwa Watanzania, kwa wana CCM watakaoenda kutoa, wenye mamlaka ya kwenda kuteua kule, kuanza kujua kwamba wananchi wanasemaje, hawa wagombea waliojitokeza wanawasema namna gani. Sasa kujitokeza ni dhana ya kusema kwamba na mimi naweza, na ni jambo la kujipongeza kwamba sasa chama hakuna mtu anaweza kusema kwamba ni mimi peke yake, kwamba tukimpoteza huyu Sasa kila mtu kwenye chama, kwa wale waliojitokeza, ana uwezo. Na yapo makundi mbalimbali yanasigana, unayaona kila mtu anajigamba kwamba mtu wake ndiye anayeweza. Mimi naona ni dhana nzuri, na hili ni jambo ambalo lazima ulitegemee kwenye chama kikubwa kama CCM. Ingekuwa inashangaza sana kwa wakati kama huu, chama kikubwa kama CCM unakuta kinakosa mgombea. Ingekuwa ni kitu cha kushangaza sana. Lakini kitendo cha kujitokeza, na hawa wengine wamekuwa wakijitokeza vipindi vilivyopita na bado mpaka sasa wanajitokeza, na wengine wameanza vipindi hivi, si wote watapata, lakini wataendelea kujitokeza kipindi kijacho. Kwa mimi nasema ni kitu kizuri. Mwaka 95 tulishuhudia watu 18, mwaka 2005 tumeshuhudia watu 11, sasa tunashuhudia watu zaidi ya 30. Na leo nimesikia kwenye vyombo vya habari kwamba wataendelea wengine kesho wataendelea kuchukua fomu ambao tulikuwa tujui, wengine tunasikia Jumatano. Ni jambo la msingi sana.
Lakini Amani, kuendelea kujitokeza kwa wingi sio tatizo, lakini tuna hofu ama Watanzania wana hofu na namna ambavyo hawa wanavyojitokeza na mgawanyo wa makundi uliopo. Maana tunaona yanasemwa kuna makundi haya, kuna makundi haya, lakini wakati huo huo unaweza pia ukaangalia kwenye chama kuna kama watu wawili watatu wakubwa, alafu kuna watu Siku za nyuma walishasikika pia wakimuunga mkono A, wakimuunga mkono B, wakimuunga mkono C, lakini leo ni hao wao nao wanajitokeza. Unadhani kujitokeza huku ni kweli tunakwenda kwa misingi ya demokrasia, kila mtu ana haki ya kuonyesha kwamba ana kipawa cha kuongoza, ama ni mifumo ya kuvuruga chama, kwa maana watu wanakwenda kwa lengo fulani, alafu mwisho wa siku wanamwachia mtu fulani kwa sababu ndiye wanayemtaka aende huko?
Kwanza niseme hakuna mtu mkubwa na mdogo kwenye chama. CCM haina mkubwa na mdogo. Mnapoingia kwenye hoja ya kumtafuta nani anafaa kuwa kiongozi, unaweza ukasema ni mdogo kwa umri, lakini chama kikaona ndiye anayestahili. Unaweza ukasema ni mzee, lakini chama kikaona ndiye anayestahili, kwa sababu za msingi. Tunazo kanuni za uchaguzi kwenye kamati ya maadili na kwenye vikao vinavyofuata. Sasa hii dhana ya watu kujitokeza ni demokrasia ambayo imekuwepo kwa muda mrefu ndani ya Chama cha Mapinduzi na inaendelea. Na hii demokrasia ni nzuri, waache watu waje, ili mtampata mtu mzuri zaidi kutoka wapi? Lazima mpate kiongozi anayestahili kwa wakati huu kutoka kwenye kundi la walio wengi. Kwa hii ni demokrasia ambayo ndani ya CCM mimi sikubali kabisa kwamba ni makundi yanayosigana. Ni kweli Watanzania wana hofu. Watanzania wana hofu jamani, wametokea wengi, labda ni makundi. Hapana, Watanzania tumezoea kuwa na hofu kwa sababu hatujazoea ubishi, hatujazoea vurugu. Tunapenda kila kitu kiende katika utaratibu wa mzuri na ndo wakati wake sasa, ndio wakati wake.